Kwingineko, serikali ya kaunti ya Mombasa iko katika hali ya mazungumzo na kampuni ya ujenzi kutoka taifa la Japan JICA kwa minajili ya kujenga daraja katika kivuko cha Likoni. Hii ni kufuatia msongamano unaoshuhudiwa kila uchao na abiria wanaotumia kivuko hicho na kutaka kupunguza msongamano katika eneo hilo. Kadzo Gunga na kina cha taarifa hiyo.
If we feel that there is some stumbling blocks somewhere, let me assure the people of Mombasa that we will go ahead as a county, whichever way, even if it means that we engage directly to friends of goodwill to be able for us to build a bridge at Likoni Channel. Yes.
Ni kauli yake Gavana Hassan Joho akisisitiza haja ya serikali ya kaunti ya Mombasa kutafuta suluhu ya matatizo ya wasafiri wanaotumia kivuko cha feri na kutaka mashirika mengine kujitokeza kufanikisha mradi huo.
Must be done. It must be constructed. And we want to do it as fast as it is possible. So we are hoping that every other player will be able to support this very noble initiative, be it national government, be it Kenya National Highway, or be it even Mombasa County government.
Kulingana na mwakilishi mkuu wa kampuni ya JICA Koji Noda, amesema utafiti wanaopania kufanya kabla kujenga daraja hilo katika kivuko cha feri utachukua takribani muda wa miaka 2.
We fully understand necessity and the importance of the Likoni Bridge for the people's welfare and for the traffic. And as you may know, JICA has supported many bridges like Mtwapa, Nyali, Kilifi, three bridges by JICA's Yen Loan project.
Hata hivyo, viongozi hawa wametaja baadhi ya changamoto ambazo wanazipitia katika mradi wao wa kutaka kujenga upya kaunti ya Mombasa.
Mombasa has a big challenge for further development. So through the discussion with other cities of Africa and Asia, we want to find good beacons towards the further development of Mombasa City.
Aidha, Gavana Joho amehakikisha kwamba kutakuwa na makazi mbadala baada ya watu kubomolewa nyumba zao.
For us as county, I think it is in our agenda that we ensure that every citizen that reside here can be able to access easily and affordable housing that is decent for them. So our plan really is not to just do away with the informal settlements, but create alternative for them.
Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.